Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Ungana nami mwanzo mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, na twende sambamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kubwa ni kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amemaliza ziara ya mkutano wake huko mkoani Kigoma, lakini pia Lissu pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe wakiongoza timu mbili tofauti walikuwa wanazunguka kwenye majimbo yote ya mkoa wa Kigoma wakifanya mikutano ya operation iliyozinduliwa na chama chao walioita jina la 255. Lissu alihitimisha mkutano wake wa mwisho kwenye kata ya Nguruka iliyopo jimbo la Kigoma Kusini mapema kabisa jana, lakini pia msafara wake utakwenda mkoa wa Katavi ambapo operation hiyo itahamia huko. Kwa upande wake Mbowe atahitimisha ziara yake mkoa wa Kigoma leo Jumatatu ambapo anatarajia kufanya mikutano kwenye majimbo ya Kigoma Kaskazini na Kigoma Kusini kabla ya kuelekea Katavi kuungana na makamu wake. Niseme asante sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Yapo mengi ambayo yanajiri kupitia kampeni hii ama operation hii ya 255. Serikali inapaswa kujua pia ni vitu gani ambavyo vinaendelea, na nyinyi wananchi pia ni jukumu lenu kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea ili kuweza kujua maana ya halisi ya kuwa na vyama vya upinzani na kuwa na serikali ya ambayo inathamini na kuwa na serikali ambayo inaweza kuwasikiliza wananchi ni vitu gani ambavyo wanavihitaji. Naitwa Maria Alphonse, asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.